Yeah, on to the next one, tuko na comedian Mkojani ambaye anafanya poa sana, na weekend iliyopita bwana ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya ndugu yetu Mkojani, na uzuri ni kwamba alifanya bonge moja la party, umeelewa? Na party hilo bwana lilihudhuriwa na mastaa kibao akiwepo Barnaba au sio bwana, akiwepo msanii wa Singeli Balaa MC, lakini pia Manifongo alikuwepo. Na uzuri ni kwamba kwenye upande wa performance alikuwepo ndugu yetu Rich Mavoko ambaye alifanya performance fulani hivi, lakini kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi ni kumuona Rich Mavoko akiwa katika muonekano mpya, muonekano wa kiutofauti.
I see, show me, hey, show me, hey, show me, hey. Show me, hey, show me, hey, show me. Show me, hey, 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 show me. Umeniziga na Madonna, we Makonde na Donya, kama mpira Maradona, I say kijua ona wakisema na mawenge darasani wakiringisha peremende. Hey, chonde kipenzi, majaribu mabaya
sana. Umesikia hiyo? Umesema mabaya sana.
Aya, chapa na mfano. Japo mingi ulisema kama nuru ghafla ukazima, ikawa gumu kukusahau, nikasema moyo kome wakari sumu na madharau, penzi ulivunja ana unajua siwezi kutokwa na machozi, wendo ulifanya macho yangu au kauzurumu moyo wangu. We unatamani kurudia zamani, we ulinirubuni kwa penzi la kidani kama nasema
wewe
ona weno weka pinde moni asema nikisi mdomoni, unalala na picha kitandani, mapenzi yanaumiza moyoni,
moyoni, moyoni.
Kumbe wendo pacha wangu, utuna visa vyangu, even me mama. Mimi natosha bwana, nimechoka.
Asante.
As I told you kwamba tulipata nafasi ya kupiga mastori na Mkojani mwenyewe sasa, ambaye ndio mwenye shughuli mwenyewe, na akatuelezea kwa nini ameamua kuanza kufanya pati yake mkoa wa Pwani na sio Dar es Salaam. Unajua kufanya pati bwana nje ya mji kidogo inaweza ikawa changamoto kwa sababu ya watu kuweza kufika nini, umbali na vitu vingine kama hivyo. So kwa nini alifikiria kufanya pati yake mkoa wa Pwani na sio kufanyia hapa Dar es Salaam ambapo pengine angeweza kupata mastaa wengi zaidi ya wale ambao walikuwa wamefika kwenye pati yake. Huyu hapa Mkojani.
Ningefanya da nisingeweza watu ambao wangeweza kushiriki, kwa sababu najua na marafiki wengi na mashabiki wengi. Kwa hiyo nimeileta mbali, lakini pia bado umeona umati ulivyokuwa mkubwa. Kwa hiyo ni love ambayo inanionyesha ninavyojitoa kwa wasanii wenzangu, na mimi nikiwa na jambo langu wanakuja kunishika mkono. Kwa hiyo next time kama nitataka kufanya birthday nitafanya taifa,
Uwanja huo au
yani uwanjani pale kwa Mkapa.
Mwakani ama
Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, kama nitakuwa na muda nitasema hii sasa naona sasa kwa birthday zangu niwe nazifanya taifa au sehemu yote ni uwanja mkubwa. Hii ni Bagamoyo, lakini hali umeiona ilivyokuwa.
Nakubali. Hongera sana.
Bana, asante sana kaka.
Umetimiza miaka mingapi baba?
Unaojua?
Naujua. Njoo tusaidiane maswali.
Mapromota nyinyi.
Mengi mengi, miaka mingi.
Una miaka mingapi?
Miaka mingi nayo.
Naijua.
Najua, unajua.
Si useme 50.
Acha bana hiyo kutaja taja miaka hiyo unaweza kuwekwa kwenye PPF kabla ya muda.
Ana 50.
Ana miaka mingapi?
Niseme ile 42 hapo.
Acha bana 38.
Ngoja nikusaidie. 36. Fresh.
Hiyo saa hiyo affordable.
Hiyo unajua hapo mwisho mwisho unaondoka kwenye timu.
Affordable hiyo. Hiyo kwenye
Baba
Hiyo kitangulizi wa mpira ufuati.
bwana, mimi na huyu leo ni mtoto, hatuhitaji maneno yake mengi sana, ila tunahitaji maneno ya mashuhuda. Pengine umeona namna ambavyo ameendelea kwenye maisha yake. Leo tunaposherehekea maisha yake, Tunasherehekea mafanikio na maisha ya watu wengine ambao wako nyuma yake. Kwa maana Mungu amebariki kwake na yeye anaachia baraka kwa watu wengine. Unamjua?
Vizuri.
Unamzungumziaje?
Mkojani ndugu yangu namjua Kipupwe, baadaye nikaja kumjua kwamba huyu anaitwa Abdalla Mzunda kwa sababu ya ukaribu wetu, lakini baadaye katika ukuaji kusaidiana hapa na pale tukapata Mkojani. Kwa hiyo katika hilo ndugu yangu anapambana na anajua alichotumwa duniani kwamba kazi yako ni kujitia uchizi ili upate hela ili maisha mengine yaendelee, na anatumia vizuri hiyo nafasi. Mkojani huyu unayemuona hapa alikuwa havaagi hivi.
Lakini pia bwana, wakati tukiwa tunaendelea pale na interview, akaja Tini White. Tini White bwana akampa maua yake ya kutosha sana. Birthday boy Mkojani na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia wakati tunaendelea kufanya interview na Mkojani pamoja na Tini White, akatokea Nagwa, na tunafahamu bwana hapo katikati ndugu yetu Nagwa alikuwa analalamika lalamika sana, kama vile kuna namna hivi alikuwa ananyimwa haki zake na ndugu yetu Mkojani. So bwana Mkojani pale pale akapata nafasi ya kumbananisha Nagwa aeleze, bwana wewe sisi tuko tunakunyima vipi haki zako? Hem, tuelezee hapo, elezee wa Tanzania. So ilikuwa noma sana mzee wangu. Tutazame namna ambavyo ilikuwa.
Kama mko
Kaja Nagwa, afu akihojiwa anasema eti sisi tulimdhulumu huyu. Huyu kila akihojiwa bwana wale walimdhulumu, wale wazee mimi wamenzu. Wewe hebu sema, hebu njoo sema hapa. Wewe sisi tumekudhulumu nini sisi?
Mimi wazee wangu niseme.
Kwa nini unasema sisi tumekudhulumu?
Kila muda huwa nasema nyinyi wazee wangu ambao mmenilea, nyinyi ndio mmenikuza mpaka hapa
Ongea ukweli.
usining'ate.
nilipo.
Usining'ate.
Nimekung'ata vipi?
Naogopa meno yako.
Nagwa bwana na meno ya dhahabu, yaani hata ukimwambia mambo anacheka bila sababu. Kakataa kula keki kasema ataharibika.
Kweli. Bwana mimi niseme wazee wangu nyinyi ndio mmenilea, nawapenda sana. Na naamini Mungu atatuzidi kutugea nafasi nyingine zaidi ya hapa. Kwa hiyo siwezi kuwadharau kwa namna moja ama nyingine.
Sawa.
Huwezi kunikuta kwenye interview nasema eti mmenidhulumu. Na no, na kwanza najivunia hapa nilipokuwa.
Au unakuwa umelewa.
Yeah.
Hapa ni kwa sababu yenu.
Huyu bwana wakati unamkuta Nagwa, nilikuwa mimi na ndugu yangu tunafanya kazi zetu pale mjini wapi?
Kongowe.
Kongowe.
Yeah.
Nagwa tulimkuta kwenye stage.
Yeah.
Ilikuwa birthday ka hivi.
Ilikuwa kwenye birthday ya
Yangu.
Kwa anasema birthday ya shetani.
ilikuwa birthday yake.
Yangu.
Walikuwa anatangaza birthday ya shetani.
Birthday ya shetani nani?
Tukaa tumetusa tuone shetani na birthday yake.
Nani?
Nakumbuka.
Huyu bwana alikuja kavaa kipesa akasema yule nani? Ma tazi kazimwa vikawashwa vibatari.
Yeah.
Tukakaa na ndugu yangu akasema yule mbona kama ana kitu?
Yeah.
Umeelewa bwana? Tukamfuata akamwambia mwanangu, wewe una kitu, inabidi tuweze kufanya kazi na wewe.
Yeah. Yeah.
Kweli mabro? Mimi bwana shangaika sana, kuna msanii kashanizingua.
Yeah, wengi.
1 2 3 nasema nini unaniangalia jicho baya?
Sasa.
Usitaje taje wenzio bwana, wengine wamefeli. Watamchukia huyu kafanikiwa sasa hivi.
Sawa. Ndugu yetu hadi alilia, lakini kesho yake tukamwambia njoo location, huwezi amini, ndio movie ya kwanza tukatengeneza inaitwa Ngoma Nagwa.
Yeah. Yeah.
Ndio tunampa jina la Ngoma Nagwa, mimi na ndugu yangu tukasimama katikati pale. Na ile movie tulishoot wiki moja, kipindi kile tunatoa movie kama nani?
Kama upepo.
Paracetamol.
Kama paracetamol, kama dozi. Ilikuwa kama kila wiki. Bwana wiki inayofuata tukatoa ile movie. Huyu bwana alitoka nyumbani kwao akaenda Kariakoo kununua ile CD, lakini ile CD pale tuliposhutia tunayo, angesema tu nichomeeni nikaangalie. Lakini akaenda kununua yenye cover.
Hapo kwenye kama niko mimi sasa.
Na alivyoenda kule kulikuwa na ule mtindo ambao ukitupa kikaratasi Kariakoo unakamatwa.
Yeah.
Ana bahati mbaya alikamatwa.
Hawamjui.
Hawamjui, akatoa 50,000. Wewe ulikamatwa.
Wewe.
Ulikamatwa umetupa uchafu.
Nilikamatwa.
Kwa hiyo shilingi 50,000 kujumlisha na ile CD 2,000, akatoa 52,000 ile CD ambayo pale nyumbani sisi tungempa bure.
Kainua 52,000.
Story yake ndefu sana.
Yeah, sure.
By the way, amekuja kumpongeza kakake.
Amekuja kumpongeza kaka yake for real kabisa.
Yeah, I'm so proud.
Mimi nipo kaka yake mkubwa, ndugu yangu hongera sana. Unajua nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Na ulikuwa unaendelea kuongea kuhusu Mkojani, ukawa umeishia kati.
Mambo mengi bwana, inatosha.
Mambo mengi tutaharibu.
Karibu.
Sawa, amezaliwa leo. Niambie kitu gani ambacho upendi na unapenda ajirekebishe kwa sababu umri umesogea.
Kitu ambacho sipendi kwa Mkojani, tumbo lake. Afanye mazoezi.
Mazoezi akifanya Bruce Lee na kafa.
Hamna hilo swala hata mimi nilimwambia.
Kweli unajua, hebu njoo.
Ngoja.
Umeona? Fananisha ile tumbo na hili.
Na hili.
Haya.
Hebu nyanyua tumbo lako.
Wewe na
Hapa ndio
Nyanyua shati.
Fananisha na hili.
Umeona?
Shati, angalia shati, angalia tu, nyanyua, nyanyua.
Mimi
Fungua lako.
nyanyua wewe.
Nyanyua wewe ambao umetoa ushauri.
Mimi si ndo nimesema.
Fungua hilo tumbo tu.
Jamani Mkojani hapo.
Fungua baba.
Fungua, fungua.
Mimi baba na familia. Wewe kijana wangu.
Wewe na familia mimi.